Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika kipindi chetu cha leo cha Maisha na Mungu. Mada yetu ya leo ni tuwe watoto wadogo. Tuwe kama watoto wadogo. Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 5, ya 10, ya 12 hadi ya 14 anatualika kwamba tuwe kama watoto wadogo. Tutafakari, mtoto mdogo ana vielelezo vipi? Mtoto mdogo kitu cha kwanza anakuwa. Mtoto mdogo anashika vitu vidogo. Mtoto mdogo anatembea hatua ndogo ndogo. Mtoto mdogo ana matumaini kwa baba, kwa mama au kwa wazazi wake. Mtoto mdogo akipatwa na tatizo analia kwa baba au kwa wazazi wake au kwa mama yake. Na hivyo hivyo katika maisha yetu ya kiroho, Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kwamba tuwe kama watoto wadogo. Kama vile mtoto mdogo ana uwezo wa kukua katika maisha yake, katika kuelekea utu uzima, basi sisi pia katika maisha yetu ya kiroho tuwe na hali hiyo hiyo, kwamba sisi sio wakamilifu, kwamba tunatakiwa tukue, tusijione kwamba tuko perfect, ni wakamilifu, kwamba tumemaliza, tumeshiba, hatuwezi, hatumuhitaji Yesu. Hapana. Tuwe kama watoto wadogo, maana yake tuwe tuna uwezo wa kukua katika kuelekea utakatifu. Mtoto mdogo anashika vitu vidogo vidogo. Na sisi katika maisha yetu ya kiroho tujifunze hivyo hivyo pia. Kuwa watakatifu sio lazima tufanye mambo makubwa na miujiza mikubwa. Hapana, vitu vidogo vidogo tu. Upendo kwa wengine, ukarimu, upole, kusaidia, vitu vidogo vidogo vitatufanya tuwe watakatifu. Mtoto mdogo ana matumaini na baba au mama yake au wazazi wake. Ukimweka juu mtoto mdogo, ukamwambia ruka, kama baba au mama yuko chini, ataruka kwa sababu anaamini baba au mama atamdaka. Na sisi katika maisha yetu ya kiroho ni hivyo hivyo. Tuna matumaini na Mwenyezi Mungu, tuna matumaini na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia ruka, tujikabidhi kwake kwa sababu tuna matumaini yake, atatudaka. Mwenyezi Mungu atatudaka. Pia mtoto mdogo analia pale kukiwa na tatizo, anamlilia mama yake, anamlilia baba yake. Utakuta anasema mama, baba. Je, sisi katika maisha yetu ya kiroho tunapopatwa na changamoto mbalimbali tunalia kwa Mwenyezi Mungu, tunasema e Mwenyezi Mungu, e Bwana wetu Yesu Kristo, au tunalia kwa watu wengine, tunalia kwa vitu vingine. Lakini pia zaidi zaidi mtoto mdogo ana tabia ya kushika vitu sana. Akikiona kitu anakishika, akikiona kitu kingine anakishika. Ukimpa kitu anashika kwa umakini na kwa haraka sana. Na sisi pia katika maisha yetu ya kiroho tunatakiwa tuwe na tabia hiyo ya kulishika neno la Mungu. Tukisikia tu neno zuri, wazo zuri, na hasa neno la Mungu tunalolisikia kila siku katika siku ya Mungu, basi tuwe na tabia ya kulishika na kulitendea kazi. Hizo ndio tabia za mtoto mdogo. Kwa hiyo tunavyoambiwa, tunavyoalikwa na Bwana wetu Yesu Kristo, tuwe watoto wadogo, manake tukue kiroho, manake tuwe na matumaini na Mwenyezi Mungu, manake tushike neno la Mungu, manake tulie kwa Mwenyezi Mungu, tumkimbilie yeye, yeye atatuokoa. Hayo ndio mambo machache ambayo yatatufanya tukaribie utakatifu, tuukimbilie utakatifu na tuwe karibu zaidi na Mungu. Ndugu zangu, tuwe watoto wadogo na kutakia siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki.